Na zoezi la uchaguzi wa mchujo wa chama cha ODM linaendelea kukumbwa na changamoto sio haba, huku wafuasi na waaniaji mbalimbali wakikabiliana katika vituo vya kupigia kura, hali ambayo imefanya zoezi hilo kuahirishwa katika kaunti ya Nakuru na pia eneo la Pwani. Zoezi hilo limeahirishwa hadi siku ya Jumamosi, na naelezwa hapo ya kwamba picha hiyo itakuja hapo baadaye.
Na basi tukiendelea zaidi ni kwamba ubabe wa kisiasa unatarajiwa kuwepo katika uteuzi wa Malindi baina ya Aisha Jumwa na Willy Mtengo kupitia chama cha ODM. Aisha Jumwa, mshiriki wa karibu wa kiongozi wa ODM Raila Odinga, anaonekana kuenziwa na gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho kuwania nafasi hiyo, huku gavana wa Kilifi Amason Kingi na seneta wa Kilifi Madzayo wakimuunga Mtengo kuchaguliwa tena. Mwanahabari wetu Frank Macharia anatupasha habari hiyo na nyinginezo.
Ni malumbano baina ya mwakilishi wa wanawake Aisha Jumwa na mbunge wa Malindi Willy Mtengo, kila mmoja akitaka tiketi ya kuwania ubunge kupitia chama cha ODM.
Nataka niwaambie, mimi ndio jemedari mkuu wa chama cha ODM ndani ya Malindi constituency. Na sasa niache nimwachie nani? Yuko akumwachia? Nyinyi mwakubali mimi niachie mtu?
Tunataka sisi viongozi ambao tuko kwenye mamlaka, kila kiongozi anayetaka kurudi kwenye mamlaka muwekeni kwenye mizani na mumuhoji kwa muda uliokuwa kwenye mamlaka, umetufanyia nini sisi kama watu wa Malindi?
Huku wimbo huu ukiashiria ubabe wa kila mmoja na kudai kila kiongozi anafaa kupigwa msasa kabla ya kuchaguliwa. Cheche za maneno zikichacha na kila kiongozi akionyesha makali yake ili angalau kujitambulisha kwa wapiga kura kwamba ndiye anafaa.
Aisha Jumwa anitishi, anibabaishi, siyumbi, simuogopi, sijali, niko ngangari na mgoja tarehe 19 chuma anacho.
Mimi ni mwana ODM damu, mwana ODM halisi na kipenda chama. Nimesema nitabaki katika race, niko katika race na nina imani ya kwamba mimi wana Malindi wamefanya uamuzi wao wa kwamba si mwingine ni Aisha Jumwa.
Malumbano haya yatazidi kushuhudiwa baina ya viongozi tofauti wakati huu wa uchaguzi wa mchujo, huku wengi wakionekana kugura vyama tofauti ili angalau kupata nafasi kwingineko. Ni safari ya mwisho kwa viongozi wa Nyamira, huku wafuasi wa chama cha ODM wakisubiriwa kuamua ni nani atakayepeperusha bendera ya ODM katika uchaguzi wa Agosti 8. Nafasi ya ugavana ikivutia waaniaji wanne wanaotazamia kupata tiketi ya ODM. Ingawaje nafasi hiyo inaonekana kuwa ya farasi wawili kati ya gavana John Nyagarama na mbunge wa Mugirango ya Kusini Daktari James Ngesani.
We are calling upon our people to turn up in large numbers, registered members of the party, and that is when it becomes a party nomination exercise. It ceases to be a party nomination exercise when every Dick Dally and everybody in Chuck are given a chance to participate in the exercise.
I believe that I've got some experience to enable put a government in Nyamira that can deliver services to the people. As it is, I haven't seen any services delivered, or minimum service have been delivered to the people of Nyamira.
Sure, I'm popular within the ground, and whichever register we use, as long as people vote one man, one vote, I have no problem with that.
Huku waniaji wote wakitumia siku ya mwisho ya kampeni kukutana na wawakilishi wao kwenye maeneo ya uchaguzi, wenyeji wakiamkia maneno yanasema kwamba gavana ameomba msamaha wa utumiaji mbaya wa zaidi ya shilingi bilioni 1.
That is cheap politics. I think I've matured enough. I've never thought of creating stories against any of my opponents. If I have to face them, I face them squarely.
I have not seen the leaflet myself, so I cannot be able to comment on it. So when I see it, I'll be able to comment effectively.
We've already heard about plans to disrupt some centers where some people feel that they do not have enough support. But we've received Enough assurance from the county commissioner in Nyamira that there will be enough security.
Kaunti ya Nyamira ina maeneo bunge manne, lakini mawili pekee ndiye atakayeshiriki kwenye uchaguzi wa mchujo. Hii ni baada ya mbunge wa Kitutu Masaba Timothy Bosire ambaye pia ni wandani wa ODM na mwenzake wa Mugirango ya Kusini Charles Ngeni wakipewa tikiti ya moja kwa moja.
So long as we are going to do the nominations based on the rules that were set by the party, I think it will be well. For me, it will be well. I have no fear whether they are voting with members or they are voting with the IEBC membership.
Jubilee, as I have indicated, has not impressed the people of Gusii, and in particular the people of Nyamira. And as for NASA, they have not had a chance in government for them to be rated. So they come in only as an alternative.
Lakini haitakuwa rahisi kwa yeyote atakayepata tiketi ya kuwania ugavana, kwani atamenyana na mwaniaji wa kiti hicho kupitia chama cha Jubilee Walter Nyambati aliyekuwa mbunge wa Kitutu Masaba. Huku maeneo mengi ya upigaji kura nchini yakifunguliwa mapema hii leo ili kuwapa wapiga kura nafasi ya kuwachagua viongozi wakati wa mchujo, eneo hili la wodi ya Njukini Chala kwenye kaunti ya Taveta taswira ni tofauti kabisa. Maeneo ya upigaji kura yakibakia kufungwa huku wenyeji wakighadhabishwa na hali hiyo baada ya kuamka mapema na kukumbana na hali inayovunja moyo. Frank Macharia, Jamvi la MBCI.